Mke wako ukaamua wewe ndio utoroke.
Gidi, nilipatikana naongea na simu na mpango wa kando. Sasa wakati kumbe nilikuwa naongea na mpango wa kando, bibi alikuwa amesimama kwa mlango amesikiza yote naongea. Haki ya Mungu ilikuwa kifumbi pale kwa kama nikichapo ningechapa nisingekuwa na nguvu, ningekuwa nimechapwa mbaya sana. Sasa mimi nikampapasa kofi, nikaamua kuchukua nguo zangu tu mbili, sikuwa chukua, nikaweka kwa bag na kuondokea. Sasa hii niko mbali sana, lakini sasa sana nataka niombe bibi yangu msamaha, nampenda. Tumekaa naye kwa ndoa miaka 9. Tumezaa naye watoto wawili wasichana na wawili wavulana, ma twins.
Nyumba ilikuwa yake ya kukodisha ama ni yake ya kuninio?
We, nani alikuwa analipa rent kwa hii nyumba?
Eh?
Wewe ndio ulikuwa unalipa rent?
Yes.
Kwa hivyo vile ulitoroka, nani amekuwa akilipa?
Afia kwa kazi.
Oh, yeye ako kazi.
Ni daktari, si daktari nani kwani kulipa nyumba ina
Ni daktari?
Yeah.
Okay. Haya, nimejaribu kumpigia tena na simu yake ni kama amezima.
Kama ni moto ina sometimes namtumanga.
Labda ni shida ya moto.
Lakini huwa tunaongea. Hata nilikuwa nimeshafanyia watoto shopping. Sasa sikuwa naenda huko.
Kama ulishafanyia watoto shopping, beba shopping upelekee watoto ndugu yangu.
Sasa nishafanya shopping, tunaongea na yeye lakini sasa nataka niende kwa Radio Jambo kuomba msamaha mbele ya Wakenya wote. Tumesumbuana for long. Sasa nataka hii mwaka yenye nakuja hii mambo sahihi ya kusumbuana, ndio mpango ya kando sahihi, hiyo mambo nimeachana nayo. Nataka nikuje tulee watoto wetu, tukule Christmas pamoja, tufuke mwaka wote na watoto wangu. Nataka naomba tu msamaha mbele ya Wakenya. Kama ni pombe, hiyo mambo ya pombe niliacha, sahihi siwezi kunywa pombe tena. Ndio kama ilikuwa inafanya inanichangia na mambo mengi na marafiki wengine. Ama wanafikiriaje?
Ai, sasa si pombe peke yake inafanya watu wanakosana, si mambo ya wanawake.
Sasa ndio na maana yake nasema hii mwaka mpya nataka hii mambo yote nimeshia change. Nataka tukuje tulee watoto wetu kwa tumetoka na wewe mbali. Nilikupata kama wewe ni malikia. Sikupata wewe tumeenda nje, umezaa watoto wengine nje. Nilikupata kama wewe ni malikia na mimi nakupenda tu mpaka sasa hivi.
Mimi sikupendi hata.